Take it. Take it. You pushing me back. No.
Da, bwana, unaweza ukazani ni utani, lakini ni mambo mazito kwelikweli ambayo yameweza kuwakuta mastaa mbalimbali, wasanii, watu maarufu. Huyu hapo ni Burna Boy akiwa anakata mauno huku akilalamika baada tu ya P Diddy kuongeza spidi, huku mafuta ya Baby Johnson yakifanya kazi ya kulainisha. Hiyo ni sauti ya msanii Burna Boy kutokea huko nchini Nigeria, kama ulivyomsikia hapo. Alikuwa akilalamika kwelikweli baada tu ya P Diddy kuendelea kufanya mambo yake ya kishetani, kuweza kumkuna kwelikweli Burna Boy kutokana na umaarufu pamoja na ustaa mkubwa ambao Burna Boy aliuhitaji pamoja na tuzo za Grammy. So bana, hizi ni habari kubwa zimeendelea kutrendi huko nchini Nigeria, katika vyombo mbalimbali vya habari vimeendelea kuripoti matukio haya ambayo kwa sasa yameendelea kutrendi duniani kote. Star Burna Boy ndiye anakadiriwa kuwa miongoni mwa mastaa ambao wameingiliwa mara nyingi sana na P Diddy kutokana na kwamba Burna Boy alitengeneza ukaribu mkubwa sana na P Diddy kipindi hicho. Wakati P Diddy hajafungwa, basi Burna Boy alikuwa akienda hapo nyumbani kwa P Diddy kama vile chooni, mara kwa mara alikuwa akionekana huko nyumbani kwa P Diddy, sio mchana, sio usiku, sio asubuhi, Burna Boy utamwona huko nyumbani kwa P Diddy. Na hizi hapa ni moja ya posti mbalimbali ambazo Burna Boy alikuwa akijidai na kuringa huko katika mjengo wa kifahari wa P Diddy pembezoni mwa bahari. Burna Boy alikuwa akifurahia maisha mazuri ambayo anayakuwa akiyapata huko nyumbani kwa P Diddy. Na hizi hapa kama unavyoona ni video pamoja na posti mbalimbali ambazo Burna Boy alikuwa akizishare miaka ya nyuma katika akaunti yake ya Instagram kuweza kuonyesha mashabiki kwamba kwa sasa ana marafiki wakubwa matajiri duniani kama kina rapa P Diddy, na alikuwa akitamba kuweza kuringa kwelikweli miaka hiyo na kuweza kuvunja urafiki na mastaa wengine wadogo wadogo. Tunakumbuka kwamba hata hapa Tanzania msanii Harmonize aliweza kulalamika katika moja ya interview ambayo alifanyiwa na waandishi wa habari na kuulizwa kwamba kuhusiana na mahusiano yake ya karibu kwa sasa yeye pamoja na Burna Boy. Harmonize aliweza kudai kwamba siku hizi Burna Boy hamjibu meseji zake na kwa sasa huwa hawana mawasiliano tena kutokana na kwamba Burna Boy kwa sasa ameshakuwa msanii mkubwa na anafahamiana na mastaa wakubwa duniani kama kina rapa P Diddy. So bwana Harmonize akadai kwamba siku hizi hawana ukaribu tena kama ilivyokuwa mwanzo na msanii huyo Burna Boy. So bwana, hatimaye kashfa kubwa ya Burna Boy pamoja na P Diddy ndio inayotrend sana huko nchini Nigeria. Video pamoja na posti mbalimbali na sauti ambayo umeweza kusikiliza hapo mwanzoni mwa video ikionyesha Burna Boy akiwa anatolewa marinda na P Diddy kwa nyumbani kwa P Diddy New York nchini Marekani, kuweza kutrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii ni kashfa nzito ambayo P Diddy inamwandama mpaka sasa, yupo gerezani na anasubiri hukumu yake kuweza kuhukumiwa ana na kesi mbalimbali ambazo zinazomkabili P Diddy, na moja ya kesi kubwa ni unyanyasaji wa kingono, kuweza kuwatumikisha kingono mastaa wakubwa duniani, kuweza kuwaingilia kinyume na maumbile kwa kutumia mafuta yake ya Baby Johnson, takriban chupa 500 ambazo zilikutwa huko nyumbani kwake katika upekuzi uliofanywa huko nyumbani kwa P Diddy New York. So bana, hizi ni habari kubwa kwa sasa na zimeendelea kutrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii duniani kote na huko nchini Nigeria hapa kariki, kutokana na kashfa nzito ambayo imeweza kumkumba Burna Boy, tuzo ambazo alizipata za Grammy takriban awamu mbili, tuzo hizo ambazo P Diddy ndiye aliweza kufanya mchakato mzima Burna Boy aweze kushinda hizo tuzo za Grammy, na P Diddy kuweza kumuonyesha kwamba hakuna linaloshindikana katika hii dunia, na hatimaye Burna Boy kuweza kunyakua tuzo hizo kwa heshima kubwa, kurudisha nyumbani kwao Nigeria, kuweza kuwatoa kimasomaso wa Nigeria wote kwa msanii wao wa kwanza kuweza kushinda Tuzo za Grammy Burna Boy kuweza kuwatoa kimasomaso kwelikweli. Kumbe aliweza kufanya jambo lake zito na P Diddy kuweza kufanikiwa kushinda tuzo hiyo ya Grammy. Pia ikumbuke hata mpenzi ambaye alikuwa kwenye mahusiano na Burna Boy, huyo hapo aliwahi kulalamika siku moja katika vyombo vya habari kwamba alizani Burna Boy ni mwanaume aliyekamili, kumbe ni bwabwa, yani Burna Boy ni bwabwa. Huyu mwanamke aliweza kulalamika katika vyombo vya habari huko Marekani hatua ya kuweza kuachana na mpenzi wake huyo Burna Boy, na Burna Boy aliweza kumjibu mpenzi wake huyo kwamba alihitaji muda wote wafanye mapenzi na Burna Boy, kitu ambacho kilikuwa kinamkera, hakutaka kabisa kuweza kufanya mapenzi muda wote, kichwa chake kilikuwa kinawaza pesa. Hayo ndio majibu ya Burna Boy kuweza kumjibu ex wake huyo katika mitandao ya kijamii, kwa sababu dada huyo aliweza kudai kwamba Burna Boy ni bwabwa, yani hakuna chochote hapo, kumbe ni mke wa mtu. So bwana, hizi ni habari kubwa ambazo kwa sasa zinaendelea kuhusiana na kashfa nzito ya Burna Boy pamoja na P Diddy, na inasemekana kwamba Burna Boy ndiye star ambaye anaongoza kuweza kutolewa malinda mengi na P Diddy. Muda wote alikuwa akifika hapo nyumbani kwa P Diddy alipofanya kama vile chooni, yani anaingia na kutoka muda wote. So bwana, ndo kitu ambacho kwa sasa kimeendelea kutrend sana huko nchini Nigeria, Burna Boy kuweza kuingiwa na msiba huu mzito. Janga hili kubwa la kidunia limeweza kumvaa yeye na shindwa kujitetea kuhusiana na kashfa hii nzito ambayo imeendelea kumsakama huko nchini Nigeria. Posti mbalimbali pamoja na video ambazo zinamuonyesha Burna Boy akiwa nyumbani kwa P Diddy, tena akiwa amejiachia kwelikweli, huku akiwa amevaa mavazi mengine ya kike kabisa. Kuna posti mbalimbali ambazo ziliweza kutrend zikimuonyesha Burna Boy usiku akiwa anaingia nyumbani kwa P Diddy huku amevalia mavazi ya kike, kitu ambacho kiliweza kuinua hisia kubwa sana kwa mashabiki, gumzo katika mitandao ya kijamii kusemekana kwamba Burna Boy ndiye mke wa P Diddy. Alikuwa amebakia kwa sababu alikuwa yuko hapo nyumbani kwa P Diddy mara kwa mara, alikuwa anaonekana hapo, na safari za huko Marekani zilikuwa haziishi. Mara kwa mara alikuwa akiondoka huko nyumbani kwao kuelekea nchini Marekani, nyumbani kwa P Diddy, kwenda huko kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yao hayo ya kishetani ambayo P Diddy alikuwa akiyafanya kwa star huyo Burna Boy. Haya hapa ndiyo mambo ambayo P Diddy alikuwa akiyafanya kwa baadhi ya mastaa kama unavyomuona hapa, alikuwa na Jay-Z na hii ni live kabisa, imeweza kurushwa katika mtandao wa CNN kuweza kuonyesha tukio kubwa la kihistoria ambalo liweza kugonga mioyo ya watu wengi sana duniani, kuonekana kwa video nyingine ambayo inamuonyesha P Diddy wakipigana mate na msanii huyu Jay-Z live kabisa bila chenga, na kuweza kuzua mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Kesi hii kuwa nzito zaidi na sidhani kama P Diddy atabaki salama. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza kuhusiana na kesi ya P Diddy huko nchini Marekani na maovu mabaya zaidi ambayo yameendelea kuibuka huko nchini Nigeria yanayomhusu msanii huyu Burna Boy kuhusiana na ukaribu wake yeye pamoja na P Diddy enzi hizo, wakati P Diddy yuko uraiani. Burna Boy alikuwa akipafanya nyumbani kwa P Diddy kama vile chooni, mara kwa mara alikuwa akienda hapo nyumbani kwa P Diddy na alikuwa akionekana akiwa huko kuweza kuspend, kufurahi kwa pamoja na kuweza kupati kwa pamoja usiku kucha, kitu ambacho kimeweza kuzua mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii huko nchini Nigeria. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nasi.